Nahau maarufu za Kiswahili. Vunjika moyo, maana yake kata tamaa. Unga mkono, maana yake kubali jambo. Vaa miwani, maana yake kulewa pombe. Kuzunguka mbuyu, maana yake kula rushwa. Kula chumvi nyingi, maana yake kuishi miaka mingi. Ana mkono wa birika, maana yake mchoyo. Mtoto wa kikopo, maana yake mhuni. Ana mkono mrefu, maana yake mwizi. Kifungua mimba, maana yake mtoto wa kwanza kuzaliwa. Mtu wa miraba minne, maana yake mtu mnene mwenye nguvu. Kung'ata sikio, maana yake kunong'oneza au kuambia kwa siri. Kuvimba kichwa, maana yake kujivuna. Kupata jiko, maana yake kuoa au kupata mke. Mungu si Athumani, maana yake Mungu hana upendeleo. Kumpigia mtu magoti, maana yake kumwomba mtu kwa msisitizo. Pandikizi la mtu, mtu mnene sana na mrefu. Kitinda mimba, maana yake mtoto wa mwisho kuzaliwa. Kulala 444, kulala kwa usingizi mzito. Kukubali kwa ulimi, maana yake kukubali kwa maneno tu. Kumshika mtu miguu, maana yake kumwomba mtu msamaha. Kushika tamu, maana yake kuhuzunika. Kufa kishujaa, maana yake kutokubali kushindwa kwa urahisi. Kupiga mbiu, maana yake kutangaza jambo. Kumkalia mtu kitako, maana yake kumzungumzia mtu au kumsema mtu. Kupiga domo, maana yake kuongea bila kazi. Kumezea mate, maana yake kutamani. Tia nanga, maana yake kufika au kufika kileleni au kutua. Kutia chumvi, maana yake kuongeza maneno ya uongo. Kutega sikio, maana yake kusikiliza kwa makini. Kupigwa butwaa, maana yake kushangaza. Kuponea chupuchupu, maana yake kupona kwa bahati. Kuvunjika moyo, maana yake kukata tamaa. Kuangua kicheko, maana yake kucheka kwa sauti kubwa. Kukubali kwa shingo upande, maana yake kutoafikiana kikamilifu. Buheri wa afya, maana yake mwenye afya njema. Kufuja mali, maana yake kutumia mali ovyo bila utaratibu. Nyama ya ulimi, maana yake maneno matamu. Kulandana na mtu, maana yake kufanana naye. Kufuja mali, maana yake kutumia mali ovyo bila utaratibu. Kuanika juani bila utaratibu, maana yake kuvujisha siri au kutoa jambo la siri hadharani. Kumwaga unga, maana yake kufukuzwa kazi. Kumwangukia mtu, maana yake kumwomba mtu msamaha. Kumeza maneno, maana yake kuficha siri. Kuwa kibogoyo, maana yake kukosa maneno. Kufungwa mikono, maana yake kukosa, kushindwa kufanya maamuzi. Kutupa mkono, maana yake kufariki. Kutia utaratibu, maana yake kuchochea maneno. Kuwa na mkono wa birika, maana yake kuwa mchoyo. Kuwa macho, maana yake kuwa makini. Kupiga usingizi, maana yake kulala usingizi. Kazi za kijungujiko, maana yake kazi za malipo kidogo. Asante na karibu. Usiache kusubscribe, kulike.